Napenda nitumie fursa hii kuishukuru Kamati ya Maandalizi ya Kitaifa iliyoongozwa na Waziri wa Maji kwa kushirikiana na Sekretariat ya Taasisi ya Bonde la Mto Nile pamoja na Kamati ya Ushauri wa Wataalamu wa Nchi Wanachama kwa kufanikisha maadhimisho haya ambayo kwa kweli yamefana na yamehudhuriwa kwa wingi sana. Hongereni sana. Ndugu washiriki, nafahamu katika maadhimisho ya mwaka 2017 Mheshimiwa Rais alizungumza nanyi kwa lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa Aweso, nakushukuru kwa kuanza kukipigia debe Kiswahili. Kwa hiyo leo kwenye maadhimisho haya nitatoa hotuba yangu katika lugha ya Kiswahili. Tutakumbuka kuwa tarehe kama ya leo miaka 23 iliyopita hapa Dar es Salaam ndipo tulizindua taasisi ya Bonde la Mto Nile. Hivyo tunapoadhimisha siku hii ya Bonde la Mto Nile, tunayo kila sababu ya kujivunia na kujipongeza kwa mafanikio tuliyoyapata kutokana na mshikamano wetu katika miaka yote hiyo. Nimefurahishwa na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ambayo inasema Mto Nile, urithi wetu kwa amani na ustawi.
Mheshimiwa Rais aliniambia maneno mawili. La kwanza, atatusapoti hii shughuli iweze kufanyika. Jambo la pili, pamoja na kutusapoti ili jambo liweze kufanyika, aliniahidi kwamba ushiriki wake yeye. Tumeona nchi wanachama namna walivyokuja hapa kuzungumza kwa ufundi mkubwa. Nimemuona mama yangu ambaye ni makamu wa waziri mkuu alivyopiga Kiswahili zaidi ya mdigo wa kule Mabokweni kwa dada yangu Odoumi. Tumemuona balozi wa Kenya namna alivyokichapa Kiswahili zaidi ya mwananchi wa kule Tabora. Hii nini maana yake? Kwamba hawa wenzetu wanasapoti Kiswahili, na kwa heshima kubwa ya mkutano huu na jitihada kubwa ambazo mnazozifanya viongozi wetu, naomba nibebe ajenda katika kikao chetu cha baraza la mawaziri ya NBI, niwaombe katika zile lugha mbili tuongeze na Kiswahili liweze kwenda kuwasiliana vizuri na kuleta maendeleo makubwa sana katika NBI. Nitumie nafasi hii kushukuru sana waheshimiwa mawaziri wa baraza la Mto Naili kwa maamuzi yao ya pamoja na kusema shughuli hii ya maadhimisho ya kuasisiwa kwa maana ya baraza hili la Mto Naili yafanyike hapa nchini Tanzania. Zipo nchi nyingi sana, lakini wakasema twende tukafanye Tanzania, na uasisi na uanzishwaji wa Nile Basin ilianzishwa hapa. Nataka niwaambie waheshimiwa waziri wenzangu, hii ni heshima kubwa kwetu sana nchini Tanzania. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Tunafurahi kwa sehemu ya mafanikio makubwa yanatokea hapa Tanzania na katika eneo hili la Mto Nile. Pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia naleta kwako salamu kutoka USAID pale ubalozi wa Marekani.